Mtazamaji wa Homeland TV, tumekwambia leo bwana, jambo kubwa lililotuleta hapa Pamoja Sekondari ni hawa hapa vijana mbele ya kamera unaowaona, ambao ni wanafunzi waliomaliza mwaka jana kidato cha 4 hapa na wamefaulu kwa ufaulu mkubwa. Yaani miongoni mwa wanafunzi ambao ndio wanafunzi ambao wamepata 1 division 1 ya 0.7, wanafunzi hao unaoona mbele ya kamera. Kwa hiyo wamefanya shule hii kung'ara na kuhakikisha pia imekuwa namba 9 kitaifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanafunzi ambao pia utakuwa umeshaona kwa namna moja ama nyingine mwaka jana, mwaka huu tukiwa nao kwenye interview za hapa na pale kutoka hapa hapa sekondari ya Pamoja. Sasa tumeona tuzungumze nao, walitumia mbinu gani ili kuwaje, malengo yao ni yapi, mpaka hapo walipofikia sasa hivi tunajua kwamba wanajiandaa kwenda kidato cha 5. Malengo yao sasa ni yapi mengine katika masomo yao, lakini pia ilikuwaje bwana ufaulu umekuwa mkubwa wa division 1 ya 7, na leo tukio ambalo lilikuwa hapa walikuwa wanapewa zawadi kama ulivyoona, mtazamaji wa Homeland TV, wamepewa zawadi kwa jinsi ambavyo wamefaulu vizuri. Utaweza kuwasikia watajitambulisha, lakini pia watatueleza sasa ilikuwa kuwaje wakafaulu hivyo vizuri, na wamejipangaje sasa kuendelea na kidato cha 5, lakini pia watazungumzia tukio ambalo lilikuwa hapa linaendelea leo. Karibu. Nianze na Elisha hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa majina naitwa Elisha Elias Mungure, ni muhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Pamoja Ngabobo Sekondari mwaka wa 2022. Kwanza ningependa sana kushukuru na kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufanya tuwepo mahali hapa. Maana siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee sana kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa matokeo yetu mazuri sana ambayo tumeyapata kwenye mitihani yetu ya taifa. Lakini nimshukuru pia mkuu wetu wa shule kwa sababu amekuwa na sisi bega kwa bega, maana amekuwa akitutia moyo, amekuwa akitupa moyo, alikuwa na tusimamia katika masomo, lakini pia na walimu wetu vile vile nao wamechangia sana katika ufaulu wetu mzuri, sababu walikuwa kipaumbele kwetu. Mitihani tumefanya mingi sana, tumefanya mazoezi mengi sana ya kutosha. Kama jinsi mnavyoona hapa shuleni kwetu tuna maabara za kutosha za science, tuna walimu wa kutosha, kwa hiyo nao pia wametufundisha. Kwa hiyo hata sisi pia tumefaulu vizuri kwa sababu tuliamua kwanza kujitoa kusoma sana, lakini material zote za kusoma zilikuwepo. Kwa hiyo kama vitabu, kila kitu tulichokuwa tunakihitaji kwa ajili ya sisi kusoma, kila kitu kilikuwepo. Kwa hiyo baada ya vitu hivi kuwepo, tukajitahidi, walimu na wao wamekuwa wakipambana na sisi. Kwa hiyo mpaka hapo tumejitahidi sana katika mitihani yetu. Lakini pia nishukuru shirika letu la Afrika Amini Alama kwa sababu wametoa msaada kweli kwetu. Tunaona majengo, madarasa, kuna viti, kuna meza, kuna walimu pia wa shirika wanatoa vitabu, kuna maabara ya kompyuta. Kwa hiyo na wao pia wameshiriki sana katika sisi kufaulu. Hata kama tumepitia changamoto kweli nyingi nyingi na tofauti, lakini tulijitahidi tukapambana kweli mpaka sasa tumefaulu vizuri. Asante sana.
Kwa majina pia naitwa Frank Christopher Nanyaro, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule yetu ya Pamoja Ngabobo pia. Tukio lilokuwa likiendelea siku ya leo mahali hapa ni kabla ya mambo yote huwa tunamuomba Mungu atusaidie, lakini kwa siku ya leo tulichokuwa tukikiendelea mahali hapa ni kumshukuru Mungu kwa kuwa ndiye aliyetuwezesha hata katika matokeo ambayo tumeyapata kuiona shule yetu imefaulu hivi. Ni kwa kuwa shule yetu huwa tunamtanguliza Mungu na tunamuomba sana Mungu atusaidie. Hivyo tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyotusaidia tukaweza kufaulu vyema. Ndio maana siku ya leo headmaster na walimu wetu wakaamua kuipanga siku ya leo kuwaita wazazi kwa ajili ya kufurahia, pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo yetu ambayo tumeyapata. Katika kupata matokeo kama tulioko mahali hapa hivi ni among ambao wamefanya vizuri. Hata kama shule yetu inajulikana kama shule ya kata, lakini inawezekana kupata wani ya 7, inawezekana kupata wani kwa mwanafunzi yoyote ule pale ambapo atasoma kwa bidii, pale ambapo atajituma na kuweka efforts zake na kufocus kwenye masomo yake. Na kutoa hapo kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunawashukuru walimu wetu kwa kutuwezesha, kwa kututia moyo, kwa kutusaidia.
Na kutupa hamasa hadi tunafikia mahali hapa kufaulu vyema. Lakini pia shirika letu la Afrika Amini, na pia shirika letu la Afrika Amini kama tunavyoona majengo, viti, maabara zetu, vitabu tunavyopata kwa shule ya kata ni vigumu sana kufaulu kutokana na kukosa vitu kama vitabu, maabara, walimu wa kutosha na vitu vingine. Lakini hapa shuleni tunapata chakula bora, malazi na vifaa vya maabara, madarasani, vitabu vyote vinapatikana kwa ajili ya kuwezeshwa na shirika la Afrika Amini. Hivyo tunawashukuru pia na wao. Na kabla ya yote, kabla ya kumkaribisha mwenzangu pia nirudie tu kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuwa ndiye aliyetuwezesha, ndio maana siku ya leo tukafanya tukio kama hili. Asanteni.
Nami kwa majina naitwa Frank Alais Kimaki. Ni mmoja wa wanafunzi ambao wamefaulu na kupata Division 1 ya point 7. Mbinu ambazo tumetumia mpaka tukafaulu au tukapata ufaulu wa juu wa Division 1 ya 7 ni kujituma na kuweka bidii katika masomo. Vile vile kutokukata tamaa katika masomo na kuweka malengo katika kile ambacho tunakifanya. Vile vile tumekuwa tukifanya mazoezi mengi sana na mitihani na kuwasaidia wengine na hatimaye tukapata ufaulu mzuri sana. Na leo hii tuna tukio lililoendelea mbele yenu hapo hivi ni kumshukuru Mungu kwa ufaulu huu tulioupata. Vile vile tunashukuru wazazi na walimu wetu kwa kuwa msaada kwetu, maanake wamekuwa wakitusaidia sana katika masomo yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Pia tunashukuru shirika la Africa Amini Alama kwa kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine ili tupate elimu bora. Kwa hiyo napenda kusema tunamshukuru Mungu sana kwa vile ametuwezesha na kutupa tena afya na kufika tena siku na tarehe ya leo. Asanteni sana.
Wapendwa watazamaji wa Homeland TV, kwa majina yangu naitwa Yvonne Raymond Molel. Ni mwanafunzi niliyehitimu kidato cha 4 mwaka 2022 pamoja Ngabobo Sekondari, na ni mojawapo ya wanafunzi waliofaulu kwa daraja la juu kwa kupata division 1 ya point 7, yani ufaulu wa juu kabisa kwa elimu ya sekondari hapa Tanzania. Kipekee nitangulia kumshukuru Mungu, maana si kwa nguvu zetu, si kwamba tuna akili sana, si kwa juhudi, ila yote ni kwa neema ya Mungu. Pia napenda kuwashukuru walimu wangu, wazazi, zaidi sana shirika la Afrika Amini, lakini pia serikali, pia wanakijiji wote wa kijiji cha Ngabobo na wote kwa ujumla ambao wamechangia katika ufaulu wetu. Mbinu tulizokuwa tukitumia sana sana, wanasema Waswahili wanatuambia kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa kitu cha kwanza tuliamua kunia mamoja kwamba tunataka tufaulu wote, kwamba kila mmoja alikuja shule kwa lengo la kufaulu. Hatimaye tukapambana na kweli tukafaulu kwa daraja ya juu, ndio maana tunaona shuleni kwetu hamna division 4. Lakini pia wale wenye uwezo waliamua kubeba wale wengine kama ndugu zao, kwa hiyo tukaishi kama ndugu, tukania mamoja kwa pamoja. Lakini pia mbinu nyingine tuliotumia, tulikuwa tukisoma kwa bidii sana, vile vile kuwashirikisha walimu pale ambapo tulikuwa tukipitia changamoto yote katika masomo na kujua kwamba shuleni tumekuja kusoma si vinginevyo. Hii pia ilitusaidia kufika mbali katika masomo yetu. Lakini kikubwa sana tulitia juhudi, wanasema extraordinary efforts bring extraordinary results. Kwa hiyo nguvu zetu za ziada pia zitusaidia kuleta matokeo positive ya ziada katika masomo yetu. Kwa kufikia hapo, niwapende kuwashukuru wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awalinde. Pia tuna malengo ya kuendelea na kidato cha 5, na kwa mwaka huu nadhani shuleni kwetu hapa pamoja Ngabobo atapokea kwa mara ya kwanza wanafunzi wa kidato cha 5, na baadhi yetu tutaweza tukarudi hapa pia, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Basi kufikia hapo nipende kuwashukuru, asanteni.
Okay, binafsi niwapongeze sana, hongereni, lakini hongera pia Yvonne, kwa kuwa msichana pekee pia kwenye kundi hili la wavulana watatu, wewe kama mtoto wa kike kuweza kuibuka kinara na kupata division 1 ya point 7. Kwa kweli jipigieni makofi live kabisa kupitia Homeland TV. Hongereni sana. Yes, mtazamaji, hawa ni ndo nyota wa Pamoja Ngabobo Sekondari. Naweza nikasema ndo nyota kwa sababu ndo wanaipeperusha bendera ya shule hii kwa matokeo mazuri sana kutoka shuleni hapa. Lakini pia wanasema kama pia itatokea kwenye kidato cha 5 wakaendelea hapa, basi mtafurahi, mnatamani hapa pa kabisa kabisa. Okay, basi sawa. Natamani pia ikitokea wanaendelea hapa, basi kwao itakuwa ni kitu kizuri pia na watashukuru kwa hilo. Basi sawa mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya yale mengi ambayo tuko nayo hapa kata ya Ngabobo kutoka sekondari ya Pamoja Ngabobo. Mimi ni Jenny, nyuma ya kamera yuko Biz.